Alhanisa, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatu.
Za swaumu.
Jamani, kama kufa na mwanadamu.
Kama na, lakini Alhanisa kweli waga wanafungaga hata kama sio Ramadhani. Suna suna zile.
Sasa ile watu wanakula rosti, ugali, nyama choma, lakini wewe umefunga. Hebu niambie, itakuwa tupate sote?
Ti Ramadhani.
Itashinda mie?
Ah, huwezi kushinda.
Tutamkuta mtu kanuna. Unanunaje na hii ndio unajisafishia njia wewe?
Ananuna kwa nini?
Sikanuna tena jua kali.
Anasikia kiu.
Hiyo tunapimwa imani.
Ni kweli, kweli.
Tunapimwa imani, una roho ndogo kubwa. Mtu anakunywa hata maji ya chooni yule.
Akiamua
Ala, habari si ndio hiyo?
anajikaza hivi. Kuna watu wengine wanajifanya wanafunga kwa wafungi.
Kwani unajua hayo?
Ah ah.
Tena ndo anamkuta ya Latif, ya Latif, ya Latif.
Kumbe hana moja.
Ah.
Kwa nini lakini wanafanya hivyo?
Sasa mwingine sajifundisha ukubwani.
Ah.
Mwingine hata anakumbuka shuka kumekucha. Umeona?
Lakini raha ya kufunga mtu uanze utotoni.
Tangu utoto. Yaani unaijua katika damu yako. Kitu chochote unajua, hata kama una musician iwe katika damu yako.
Ni kweli.
Umeelewa? Au kama mimi pilipili robuni iko kwenye damu yangu.
Ndiyo. Tangu enzi za unasema mama yako Bibi Mbirimbi.
Mama Sefu alikuwa anaitwa Bimbirimbi.
Bibi Mbirimbi.
Sasa nimerisi. Vakulisi najua vinazidi.
Ndiyo.
Ndio mimi nikazidisha.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Jamani. Yaani watu wanashindwa, mtu mwingine ni imani hawezi.
Sana. Alafu sasa mimi angejua au ungeijua imani ya Ramadhani, ungetaka hata miezi mitatu. Lakini ukisema hivyo watu watakutolea macho.
Kwa kweli.
Kama bwana na mtego.
Jamani.
Sasa ndio mwezi wa kuchuma. Utakuta mtu alikuwa anauza nazi 500. Hivi kwa vile Ramadhani lazima nazi tatakiwa, anauza 2000, 1500, haiji.
Na raha ya Ramadhani mwanamke kupika Alhanisa.
Sana. Sana.
Na mtu ndio unakuwa unachuma thawabu zako pia unavyopikia walofunga.
Sana. Hakuna kitu kikubwa kama uingie umenyeke uungue, Unampikia mumeo au unapikia wanao, wanafurahi, ile raha sana duniani.
Ndio. Hata kama siku zote unakuwa upiki, lakini mwezi wa Ramadhani ukipika na inakuwa raha.
Yaani inakuwa raha sana. Kwanza wanajua kama nina mzazi.
Tumefunga, mama anatupikia. Jamani, wengine
Na mume naye mwenye kujua maana anakuandalia sikukuu yako ya kufa mtu mwenye utashangaa.
ukimpikia.
Ala, sina furaha, anakula mara mbili. Anakula chakula kizuri, anakula kitu alichopikiwa na mtu anampenda. Au sivyo?
Kweli. Kwa hiyo mwezi nani inabidi sasa mwanamume ndio waambie sasa waelewe, wakifanywa hivyo na wake zao sikukuu inabidi awape zawadi, waeleze maneno
Maneno naeleza mimi, wengine wanajua, wengine wanajisaulisha.
makusudi.
Ile kujisaulisha au kuzima data, unajua uelewi. Umeona? Wenyewe tu wakiona wakwambia anajizimisha data.
Anajizima data.
Hii dunia hii likitoka neno hili laingia hili.
Inama.
Lakini mimi kwa kweli Ramadhani naipenda sana.
Najua
Hivi hata leo ukiniuliza chungu ngapi mimi sijui.
wewe unafunga. Unafunga. Zamani enzi zenu Ramadhani kama hivi ilikuwaje zamani?
Kwanza raha, pili tunaenda kwa Bakhresa kula askirimu. Sasa hivi utaenda saa ngapi?
Jioni.
Moja haisomi, mbili haiandiki.
Mlikuwa mnaenda kula askirimu zamani?
Mishkaki.
Usiniambie.
Wallahi nakwambia.
Baada ya kufuturu pale.
Baada ya kufuturu inaitwa udambu udambu. Midomo tena. Sasa ndio maana nikaona nibuni nitengeze habari ya pilipili.
Ndio.
Hii hata midomo imechacha, midomo usikia hamu ya kula, basi utakula.
Ndio. Safi kabisa.
Wewe si unajua hii?
Naijua sana wash wash.
Sawa sawa.
Alhanisa wash wash hiyo sio mchezo. Ndio habari ya mjini. Kuna mtu kaniambia Alhanisa wash wash imefika London, kanipigia na picha kabisa.
Sawa sawa. Alhamdulillah. Basi sio London to Sweden, South Africa.
Inaenda. Basi mambo yako mazuri kumbe Alhanisa.
Yaani haijachanganya, si mtoto anaanza kutambaa.
Itachanganya inshallah.
Itachanganya tushaona hivi. Dalili ya mvua mawingu.
Kabisa. Leo na leo mafuturu wapi leo ndugu yangu?
Leo mimi sina kitengo changu. Talonipangia Mwenyezi Mungu na ujira. Pale msikitini yale ninayofanya ujira kwa Mwenyezi Mungu.
Ni kweli sana.
Kwanza najihisi sasa nimekubalika duniani mpaka akhera. Maana gea. Manake Kwanza nimezaliwa mji huu, kila mtu ananijua.
Sana.
Alafu nikawekwa kitengo cha msikitini.
Mm. Mhm.
Hujui sijiamini kila ninavyojiangalia.
Mm.
Nasema mimi manake msikitini.
Mm. Sasa pale unakuwa unafanya kazi gani Alhanisa?
Nasema alhamdulillah. Hapana, nasimamia tu chakula.
Ah.
Watu wakishakula, walodondosha wali, walotupa chupa za maji, wamekuziokota ndo pepo wenyewe.
Sawa. Mm. Mm. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu atakulipa kheri. Kweli ndio kheri.
Amina, amina kwa sote.
Mm.
Tunataka mwisho mwema.
He.
Na sadaka jaria yangu nitaiweka pale pale.
Mm.
Miaka 5 sio midogo.
Eh.
Kama umebugi wewe tena. Maki umeachiwa sawa sawa, umeachiwa goli, alafu kwa wewe na kipa.
Mm. Alafu anashindwa kufunga.
Ukia, alafu unashindwa kufunga.
Mm.
Hiyo utajua mwenyewe.
Kabisa.
Au unasemaje?
Hivyo hivyo.
Na chuoni tumesoma si hivyo, tunaelewa.
Mm.
Ndio hayo, mtu mwezi huu utamkuta unaamba mwezi huu wa kuchuma. Atiwa sadaka anatoa tajiri. Sadaka sio tajiri tu.
Mm.
Sadaka, hata ukimfanyia mtu kitu cha kheri.
Ndio.
Kitu kama vile vitu vimewekwa pale mtu achukue, lakini unachukua unawapa maji umekunywa.
Mm.
Si hiki, ile pia ndio na sadaka yenyewe.
Eh. Eh. Kabisa.
Anaitoa na wewe pia umo.
Eh.
Au kuambiwa nani utoe malaki na marukuki.
Kwa kweli.
Kuna kupika kalimati, unga wako kilo 2 tu.
Mm.
Ukagaia watu wanaofungua kuwafungulisha, ukanunua maji yako katuni 2.
Mm.
Sio bei kubwa, au sivyo?
Mm. Mm. Eh.
Ile pia umemfuturisha, ukanunua maziwa, ukampa, unamjua huyu aliofunga. Sio lazima uwe msikitini. Umeona?
Kabisa, eh.
Unawapa, unajua kabisa anafunga, hiki. Pia sababu inaingia.
Mm. Watu kufuturu pamoja Alhanisa, siku hizi watu wafuturu pamoja.
Watu wanafuturu pamoja, lakini sasa kila mtu yuko bize.
Mm.
Ile mwenye kujua, aliojua Qurani, ukifuturu wewe na yule na yule, sababu zako kwa wote wewe unapata wewe.
Mm.
Kwa sababu umemfuturisha.
Zamani watu walikuwa wanafuturu nje, wanatandika mikeka. Mtu
Mapenzi yalikuwepo.
siku hizi
Lakini sasa hivi utaona nyumba ina gate, utagonga sanga kengele.
na kweli.
Watu zamani walikuwa wanatandika mikeka nje.
Mm.
Lakini sasa nashukuru pia misikitini watu wamejiongeza.
Eh.
Wanatoa vyakula.
Mm.
Lazima tuseme ukweli.
Eh, kwa Muislamu wetu alochelewa kutoka msikitini anafuturu.
Maji.
Kuna watu wanajitolea. Nakumbuka kuna nani msikiti mmoja tulikuwa tunaenda zamani kukesha kusali Ramadhani, kuna mtu alikuwa analeta daku.
Sasa ile inaitwa 7/20, Lailatul Qadr.
Lailatul Qadr.
Ile hata wewe sio wewe. Si wewe unaenda pia na katuni zako 2.
Mm. Za maji. Sawa sawa.
Unaenda na mchuzi wako umepika kuku.
Eh.
Umeenda umesema labda ninunue ndizi za kulia nani, pia imo.
Za kulia ubwabwa eh.
Ndio.
Basi sasa kuna watu wengine roho zinawatoka Alhanisa.
Tena anataka yeye ndo apewe ile agawe vingine abebe apeleke nyumbani. Hivi vya hapa daku jamani, utakula saa ngapi? Na hapo unatoka alfajiri. Leo tumsalie Mtume, yuko tayari anaweka kwenye friji.
Eh, chakula hiki kwenye friji.
Atakula kesho, budget hiyo. Inakuja hiyo.
Haiji mwenzangu.
Sababu za mwenzio ataka kuzinani?
Eti. Tena Alhanisa watu wapo wengi wanabebaga vyakula kwenye mashughuli.
Sasa hao wana hulka ile inaitwa hulka haina dawa.
Mm. Yaani mtu wa chakula tu kidogo peke kimeleta kwa sadaka anataka kubeba.
Kwanza waangalie watu wa pale wameenea, utakuta mtu mimi sijala, mimi sijala, wewe inakupaje haswa? Upeleke nyumbani.
Unachukua unaenda nyumbani.
Na kama udani mbona utoe hivi watu wakaona?
Mm.
Unamuita mtu.
Mm.
Peleka. Janyuka mwenyewe upeleke.
Mm.
Lakini watu hizi hivi tuje, yani tujiongeze afu tujipatilize.
Mm.
Unaambiwa mtu akifanya shughuli yake chakula ndo kikubwa kuliko kitu kingine.
Mm.
Mtu kaenda katoka tangu saa 4 kwake hajala, inabidi ale pale.
Ndio.
Leo akaisema asile.
Mm.
Na wewe unajua kabisa nimefanya vitu vya nani, unajua kama nimechakachuliwa.
Ah.
Haiji hivi, tubadilike watu.
Mm. Kweli. Do.
Sasa hapa bila kusahau kwanza nitoe takbir.
Mhm.
Shahadu an la ilaha illallah rabbi nastaghfiru nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nas. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa afu anna ya karim. Shahadu an la ilaha illallah rabbi nastaghfiru nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika Minan nas. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa afwa anna ya karim ya tawwabu tubu yage unaniharibia ya tawwabu tubu alaina wasamina fi man janaina ya tawwabu ya tawwabu tubu alaina wasamina fi man janaina ya tawwab jazallahu saidana Muhammadan anna khaira.
Ah, basi endelea.
Hapo ndo mwisho.
Hapo ndo mwisho.
Bila kusahau, nataka naomba niwape hai. Kuna kakaangu kwanza yuko UK na wifi yangu. Huyo kakaangu anaitwa Shabani Uwesu, mke wake anaitwa Muzne. Nawapa hai ya Ramadhan Karima.
Wako UK.
Wako UK lakini wazaliwa Kariakoo na chuo walizosoma kwa Mwalimu Mgaya. Nimefurahi sana na ndio maana nikawataja.
Wanakuonaje huko?
Wananionaga na hidaya ya Ramadhani wamenitumia. Nashukuru alhamdulillah.
Ah, mashallah.
Na bila kusahau hawa mastreka wangu wa Zanzibar.
Mastreka.
Hivi utapata tende na nani ujue?
Tende na halua.
Tende na chambi. Wewe si mpenzi wa udi?
Tambi oh.
Basi utapata inshallah.
Na inshallah. Wanaleta kutoka Zanzibar. Mastreka wako hao. Akina nani hao?
Wa kwanza rahisi.
Ah.
Raisi wao wanamuita Tamasha Mfaume.
Rais huyo Wacha.
Rais wa mastreka. Wa pili Shufaa Chairman. Watatu huyo mama lao anaitwa Asha Mbude, hana mpinzani. Huyu nishaambiwa nikachukue hapo Idaya.
Wacha.
Hapo Kastamu. Sawa? Sio mwaka huu, miaka yote tangu dahari, sio kwa ajili ya streka. Haya, wengine niliwasahau. Wa mwingine anaitwa Nuru Uyun, anaitwa Salima Madat. Sawa? Mwingine anaitwa Tunu. Mwingine anaitwa Selua. Bila kusahau kuna Chala. Halafu kuna Moni. Halafu kuna kazi hiyo, kuna nani sijakauta Nuru Kijuso.
Wacha.
Mona Chala Chairman.
Ah.
Na Sada Mbude. Upo na ankali wangu anaitwa Bwana Azari, Top in Town Zanzibar.
Zimefika. Wacha. Zanzibar
Nashukuru wananijali, wananithamini na mimi nawapenda.
Sawa sawa.
I love you. Na hawa wote wanaotizama katika YouTube nawatakia Ramadhan Karim, Ramadhan Mubaraka. Waislamu wote ninavyojua mimi ni ndugu. Tata, Ramadhan njema, bye.
Tata, tata bye.
Bye. Na bila kusahau Rukia na Gea, nawatakia pia Ramadhan Karima na nawapenda kama mnavyonipenda mimi, na wajali na wathamini.
Ndio.
Bila kusahau namba yangu 0712 73 44 38, Alhanisa Wash Wash.
Tena kabisa.
Insha Allah, usiku mwema, Ramadhan njema, daku la nguvu.